Jijini Dar es Salaam ni saa 12 sawa na maeneo mengine ya Afrika Mashariki. Mjini Goma ni saa 11 sawa na baadhi ya maeneo ya Maziwa Makuu. Hujambo, karibu katika Amka na BBC. Mimi ni Halima Nyanza. Na katika Amka na BBC asubuhi hii, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mwenzio wa Rwanda wamesaini makubaliano ya amani kumaliza vita mashariki mwa DRC. Wananchi nao wametoa maoni yao.
Wanapofanya hilo mikataba, wajikazi walete makazi. Tumeteseka, kazi haziko katika nchi yetu. Bila amani hakuna kinachoendelea.
Rais wa Urusi Vladimir Putin amelionya jeshi la Ukraine kuondoka katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine, la sivyo itachukua eneo hilo kwa nguvu. Na katika gumzo hii leo tunaserebuka na baba wote. Na kwanza basi ni muktasari wa habari za ulimwengu na Caro Robi kutoka Nairobi. Karibu Caro.
Asante Halima. Viongozi wa Rwanda na wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wametia saini makubaliano ya amani mjini Washington, Marekani, ambao unanuia kumaliza mzozo wa muda mrefu wa mashariki mwa DRC. Hafla hiyo iliyosimamiwa na Rais Donald Trump ilitiwa saini katika jengo la asasi ya amani iliyopewa jina jipya la Donald J. Trump. Rais Trump ametaja hatua hiyo ya kutiwa saini kwa makubaliano ya amani kati ya Rais Paul Kagame na Rais Felix Tshisekedi kuwa siku muhimu kwa Afrika na kwa ulimwengu. Rais Kagame amesema nchi yake itajizatiti kudumisha makubaliano hayo.
It's up to us in Africa.
Ni jukumu letu Afrika tukishirikiana na washirika wetu kuleta pamoja na kutanua amani hii. Kutakuwa na panda shuka katika safari yetu hapa mbele, hakuna shaka kuhusu hilo. Lakini Rwanda najua haitatiliwa mashaka.
I know will not be found wanting.
Licha ya makubaliano hayo, mapigano yameendelea kuripotiwa mashariki mwa Kongo kati ya wanajeshi na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Makamanda wa jeshi la Marekani wamewafahamisha wabunge kuhusu mashambulizi mawili yaliyolenga boti inayoshukiwa kubeba dawa za kulevya katika pwani ya Caribbean ambayo yaliwaua watu 11. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Wabunge wa Republican wamesema wameridhishwa na walichoelezwa na makamanda hao, lakini wenzao wa Democratic wamesema wameshtushwa na video zinazoonyesha manusura wa mashambulizi hao wakitapatapa kabla ya kuuawa. Saa chache kabla ya makamanda hao wa jeshi kufika mbele ya bunge, waziri wa ulinzi Pete Hegseth alisema jeshi liliwaua watu wanne katika shambulizi jipya lililolenga meli iliyokuwa ikisafirisha mihadarati katika pwani ya Pacific. Marekani imekuwa ikifanya operesheni kali katika visiwa kadhaa vya Caribbean ambapo zaidi ya watu 80 wameuawa kufikia sasa.
Kampuni ya Meta imesimamisha akaunti za Instagram za wanaharakati wawili wa Tanzania baada ya kuchapisha picha na video zinazoonyesha jinsi watu walivyoumizwa au kuuawa na maafisa wa usalama wa Tanzania wakati wa vurugu zilizozuka wakati wa uchaguzi wa Oktoba 29. Mange Kimambi ambaye ana zaidi ya watu milioni 2.5 wanaomfuatilia Instagram amefutiwa akaunti yake ya Instagram na WhatsApp na kampuni ya Meta. Mwanaharakati mwingine anayeishi uhamishoni Maria Sarungi pia akaunti yake ya Instagram haiwezi kuonekana Tanzania. Na vyombo vya habari vya Ireland vinaripoti kuwa ndege zisizoendeshwa na rubani zisizojulikana zilionekana katika anga yake Jumatatu usiku wakati rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alipokuwa anasafiri kwa ajili ya ziara rasmi. Mamlaka ya kusimamia usafiri wa angani Ireland ilikuwa imetangaza marufuku ya safari za droni katika kipindi cha ziara hiyo ya Rais Zelensky. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Caro Robi akiwa Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Ukiwa nchini Tanzania unaweza kutusikiliza pia kupitia Radio One Stereo ya jijini Dar es Salaam pamoja na Radio Free Africa ya mjini Mwanza. Nchini Kenya tunapatikana kupitia Mwanedu na Mast FM. Uganda ni Voice of Muhabura. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tunasikika kupitia Lizadeel Radio na Radio Muungano Beni. Mimi ni Halima Nyanza, karibu. Na kama ulivyosikia katika muktasari wa habari za ulimwengu, Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mwenzio wa Rwanda Paul Kagame wamesaini makubaliano ya amani yaliyosimamiwa na Marekani yenye lengo la kumaliza vita vilivyodumu kwa miaka 30 mashariki mwa Kongo. Rais Donald Trump ambaye alikuwa mwenyeji wa viongozi hao pamoja na marais wengine kutoka nchi za Afrika Katika zoezi hilo lililofanyika jana mjini Washington, amesifu makubaliano hayo yaliyofikiwa kama ni ya kihistoria kwa Afrika na dunia nzima. Hata hivyo, hatua hiyo imezua hisia tofauti ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika mikoa inayokabiliwa na mapigano mara kwa mara. Taarifa zaidi na Chube Ngorombi kutoka Goma.
Alitangaza Donald Trump Alhamisi akikadiria kwamba makubaliano yaliyosainiwa kati ya Kigali na Kinshasa yanaweza kutoa matokeo ya haraka. Mbele ya Donald Trump, marais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi na rais wa Rwanda Paul Kagame walipongeza kugeuza katika kutaka amani katika mkoa wa Maziwa Makuu na kusainiwa kwa Washington kwa amani na utulivu. Paul Kagame alifungua hotuba yake kwa kushukuru, akikaribisha uwepo wa wakuu wa nchi wa Kiafrika na jukumu la kati la Qatar. Rais wa Rwanda alisisitiza sana kuhusika kwa Donald Trump, akikumbuka kwamba mzozo huo umedumu kwa miaka 30 na kwamba upatanishi mwingi umeshindwa kusuluhisha sababu zake. Alisifu njia za Amerika. Upande wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amejitolea akitekeleza kwa uaminifu wote majukumu yote yaliyosababishwa. Mkuu wa taifa la Kongo alionyesha matumaini kwamba kwa uzito huo huo Rwanda itaheshimu kabisa barua na roho ya ahadi zilizotolewa huko Washington. Alikumbuka kwamba mkono wake unabaki kunyoshewa kwa ushirikiano wa amani kwa kuzingatia kuheshimiana, kutoingilia kati na mapambano ya kawaida dhidi ya vikundi vyenye silaha. Matamshi hayo yamezua hisia mbalimbali nchini Kongo, huko upinzani umeelezea kutokuridhika kwake. Zekias Mohaya ni mpinzani anayeunga mkono Joseph Kabila nchini Kongo.
Nashindwa hata kusema tumfelicite, hapana, ninashindwa kabisa. Wanazungumzia wao kwa wao, tuweke huyu, tukule tena pesa, tufanye hivi na hii. Tshisekedi angali atalipa, bado hajafikia mwisho.
Asasi za kiraia, Josie Walai, mmoja wao kutoka Lucha, amesema kuwa umuhimu wa mikataba ni utekelezaji wake.
Na tumesinye maakoro mingi, lakini hazijawahi kutupatia amani ya kudumu, na ile amani ya kudumu tunaamini ya kwamba inaweza kutokea ndani ya kuheshimu hizo mikataba ambazo wiko wanasaini. Tutafuatilia na tutaendelea kulalamika wakati tunaona hizo akoro haziko respected.
Baadhi ya raia wa kawaida wamekuwa na matumaini ya kuimarishwa kwa amani na usalama mashariki mwa Kongo, kama baadhi ya waathiriwa hawa wanavyosema hapa.
Wanapofanya hilo mikataba, wajikazi walete makazi. Tumeteseka, kazi haziko katika nchi yetu. Bila amani hakuna kinachoendelea.
Mkataba huyu inapashwa leta amani, kwani malalamiko ya kila mtu inapashwa ilikuwa ilisikilikana.
Kusainiwa kwa makubaliano haya ya amani yaliyothibitishwa na ikulu ya White House yanastahili kuashiria nafasi ya kugeuka katika shida ya kidiplomasia na usalama. Walakini juu ya ardhi, mchakato huo wa amani unaonekana hauna athari nzuri. Tangu kusubiriwa kusainiwa kwake, mzozo umeendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika siku za hivi karibuni, mapigano yameanza tena kwa nguvu kwenye mkoa wa Kivu Kusini, huku kila upande unakataa jukumu la vurugu.
Chube Ngorombi kutoka Goma. Rais wa Urusi Vladimir Putin kwa mara nyingine tena amelionya jeshi la Ukraine akisema ni lazima waondoke katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine, la sivyo Urusi italichukua eneo hilo kwa nguvu, huku akipinga vikali pendekezo lolote la maelewano kuhusu namna ya kumaliza vita hivyo. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Akizungumza na India Today, Rais Putin alisema kuwa Urusi itaikomboa eneo la Donbas kwa kutumia nguvu au wanajeshi wa Ukraine waondoke wenyewe kwa hiari yao, huku akidai Moscow inadhibiti takriban asilimia 85 ya Donbas. Kauli za Putin zinakuja muda mfupi baada ya Rais Donald Trump kusema kuwa wajumbe wake waliofanya mazungumzo Moscow wanaamini Putin anataka kumaliza vita. Putin akizungumzia ziara yake ya siku 2 nchini India alisema,
Есть целый план.
Tuna mpango mpana wa ushirikiano wetu katika sekta muhimu ambazo ni muhimu zaidi. Bila shaka ni zile zinazolenga teknolojia, anga za juu na nishati, na zaidi ya hapo ni katika nishati ya nyuklia, uundaji wa meli na ndege za kijeshi, na yote tutajadili haya.
Есть целый план.
Kwa upande wake, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema haitotokea kamwe Ukraine kukabidhi hata kipande cha ardhi yake kwa Urusi. Kauli hii inakuja baada ya Rais Vladimir Putin kurudia onyo lake kwamba wanajeshi wa Ukraine lazima waondoke Donbas, akisisitiza kuwa Urusi italiteka eneo hilo kwa nguvu endapo Ukraine haitatii. Kwa upande mwingine, Ukraine inaituhumu Urusi kwa makusudi kuchelewesha makubaliano ya kusitisha vita, ikisema Moscow inalenga kutoa ardhi zaidi. Washington kupitia taarifa ya ikulu ya White House imesema timu yake ya usalama inafanya kazi bila kuchoka kupata suluhisho la amani la kudumu na linalotekelezeka. Hata hivyo, mjumbe wa Trump Steve Witkoff sasa atakutana na timu ya Ukraine huko Florida. Vita vya Ukraine vilianza Februari 2022 na hadi sasa Urusi inadhibiti zaidi ya asilimia 20 ya ardhi ya Ukraine, huku mapigano makali yakiendelea kusini mashariki mwa nchi hiyo.
Ni Esther Luambano. Nchini Rwanda nako kumeibuka aina mpya ya urembo. Urembo huo ni kuchora tatuu katika fizi na kuzifanya kuonekana nyusi urembo, na umeenea kwa kasi na hasa kwa wanawake vijana. Mchoraji mmoja nchini humo aliyepata mafunzo ya kuchora tatuu hizo mtandaoni anasema hupokea takriban wateja 30 kwa mwezi na bei yake huanzia 100,000 ya Rwanda ambayo ni karibu dola 69. Desire Tattoo Rwanda anaelezea sababu za kuongezeka kwa ongezeko kubwa la uhitaji wa tatuu za kwenye fizi.
Buri wese usanga impamvu ashaka gukoresha ishinya itandukanye n'iy'undi, ariko abakiriya benshi babahuriraho ni uko baba basanzwe batanyuzwe uburyo twavuga butamunyuze cyangwa atisanzuye.
Kila mteja anayetaka aina ya mtindo huu wa kurembua ufizi kwa tatuu ana sababu zake, lakini cha msingi ni kuwa huwa hajaridhishwa na mwonekano wake, haswa anapotabasamu. Ndiposa wanatafuta huduma hizo za kufanya fizi zao zionekane kivingine ili kujiridhisha kwamba wanapendeza.
Tatouage rushinge cyangwa tatouage zifite imashini zazo. Ni nka brush, ni nko kugenda unyuza kuri layer y'inyuma y'uruhu.
Wakishabadilisha hilo na kuridhika na matokeo, utaona jinsi wanavyofurahia.
Kandi ikintu cya mbere ni ugukoresha igikoresho gishyashya, nta second use yayo ijya ibaho.
Na, lakini hata hivyo wataalamu wa afya ya meno wanaonya kwamba ufidhi si wa kuchora tatuu na wanasema hali hiyo inaweza kusababisha hatari kubwa za kiafya. Dr. Dusabe Jean Claude, mtaalamu wa afya ya kinywa, anazungumzia matatizo yanayoweza kusababishwa na tatuu za fizi, ukweli kwamba siji vidudu vyote huliwa na pombe na jinsi hali hiyo inaweza kusababisha maambukizi ya magonjwa.
Ubundi gum tattoo ntabwo ari ibintu twemera kwa muganga. Mu kanwa niho hantu hambere ukuntu haba mikorobe nyinshi.
Kuweka alama za tatuu kwenye fizi za meno si kitu ambacho tungependekeza ili kulinda afya ya kinywa.
Niba winjije urushinge mu ishinya, haba hari amahirwe y'uko hava amaraso.
Unajua, fizi inapodungwa na sindano lazima itatoa damu, na kama itakuwa hivyo, basi kitu kibaki inaweza kuingia kwa urahisi kwenye mfumo wa damu.
Noneho iyo havuye amaraso bivuze ko hari amahirwe y'uko ibyari biri mu kanwa bigize connexion mu mubiri wose. Mu kanwa hashobora kuba harimo kujya ku wundi muntu, haba hari amahirwe y'uko bishobora gutransfera za hepatite zicwa na alcohol zikura ku muntu zizijyana ku wundi, ugasanga hari iyo risque nanone yo kugenda uhererekanya izindi ndwara.
Kwa maana hiyo, inaweza kusababisha maradhi kama vile homa ya ini na magonjwa mengine yanaweza kusambaa kwa njia hiyo kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Naam, ni Dr. Dusabe Jean Claude huyo akikamilisha taarifa kuhusiana na tatuu. Na sasa basi moja kwa moja viwanjani na Florian Kaijage, karibu.
Asante sana Halima Nyanza. Tuanze na jambo kubwa zaidi kimataifa katika kandanda, nalo ni kombe la dunia la mwaka 2026 huko Marekani, Mexico na Canada, ambalo makundi yake yanapangwa hii leo jijini Washington, Marekani. Ni makundi yanayopangwa kwa upekee wa aina yake, kwani ni mara ya kwanza kombe la dunia kushirikisha idadi kubwa zaidi ya timu za mataifa 48 kutoka kote duniani tangu mashindano hayo kuasisiwa mwaka 1930. Afrika itawakilishwa na mataifa 9 hadi sasa, na kuna uwezekano wa kuwa na mwakilishi wa 10 iwapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itafanikiwa kufuzu katika hatua ya mwisho ya mtoano kwa mabara Machi mwakani. Kazi kubwa itafanywa kwa kutumia mfumo wa kompyuta. Mlinzi wa kati wa zamani wa Manchester United na England Rio Ferdinand ataongoza upangaji wa makundi hayo akishirikiana na watu wengine mashuhuri kama wasanii na wachezaji wa zamani wa mpira wa kikapu kuanzia saa 2 usiku za Afrika Mashariki. Tujielekeze kwenye raga au rugby kwa Kiingereza, ambako mchezaji tegemeo wa Afrika Kusini Eben Etzebeth ambaye pia ni mshindi wa kombe la dunia kwa mchezo huo amefungiwa kucheza kwa majuma 12 baada ya kutolewa nje kwa kadi nyekundu katika mchezo dhidi ya Wales mwishoni mwa juma. Eben mwenye umri wa miaka 34 alionekana akimbinya jicho la kushoto Alex Mann wa Wales kwa kidole gumba katika ushindi wa 73-0 wa Afrika Kusini maarufu the Springboks Jumamosi iliyopita. Alitolewa nje na mwamuzi Luis Ramos raia wa Ufaransa katika dakika ya 79. Katika ligi kuu ya England, Manchester United ilinyang'anywa tonge mdomoni dakika za jioni zikisalia dakika 7 pambano kumalizika, iliporuhusu goli la kusawazisha la Soungoutou Magassa raia wa Ufaransa, na hivyo matokeo kuwa sawa kama sahani na kawa, yani 1-1. Mapema Diogo Dalot alifungia Man U goli la kuongoza dakika ya 58. Kocha wa Man U Ruben Amorim ameeleza kukasirishwa mno na matokeo hayo.
Tumalizie na mchezo wa kupiga mbizi ambapo shirikisho la mchezo wa kupiga mbizi la Ukraine linataka mpiga mbizi Sofia Raskun mwenye umri wa miaka 23 kupokwa tuzo zote alizowahi kupata baada ya bingwa huyo wa Ulaya kubadili uraia wake na kuwa raia wa Urusi. Mambo ya michezo yanakwenda kwenye uraia.
Kwenye michezo pia kuna tatu.
Zipo na nyingi za kutosha.
Aha, asante sana Florian. Na msikilizaji, unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Halima Nyanza na habari kuu asubuhi hii. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mwenzio wa Rwanda wamesaini makubaliano ya amani kumaliza vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Urusi Vladimir Putin amelionya jeshi la Ukraine kuondoka katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraine, la sivyo italichukua eneo hilo kwa nguvu. Na katika gumzo hii leo utasikia mengi kutoka kwa Asagwile kuhusiana na akina baba. Hii ni BBC. Na msikilizaji, imetimia saa 12 na dakika 16 kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Ni baadhi ya miezi mitatu tangu ukame kutangazwa mjini Gaza na Umoja wa Mataifa, huku uhaba wa chakula ukiathiri watu milioni 1.5. Sasa, licha ya kusitishwa kwa mapigano tangu mwanzoni mwa mwezi Oktoba, Umoja wa Mataifa unasema viwango vya misaada vimesalia chini zaidi ya kinachohitajika kutatua mzozo wa binadamu uliopo. Miongoni mwa walioathiriwa zaidi ni familia ya Mokra ambayo watoto wao bado wameathirika na athari za utapiamlo. Mwandishi wa BBC Arabic Amira Mhadhbi ana mengi zaidi katika taarifa inayowasilishwa na Agnes Penda.
Hali ya Udai na Mohamed Mora miezi mitatu iliyopita. Walikuwa na tatizo la utapiamlo lililohatarisha hali yao iliyokuwa tayari imedhoofika. Wavulana hawa wawili pia wameathirika na ugonjwa unaochelewesha kukua kwao. Familia ya Mora inapokea kisanduku kimoja cha chakula cha mgao katika mwezi wa kwanza tangu kusitishwa kwa mapigano hayo. Ila wavulana hao ambao hali yao ni bora zaidi sasa wanahitaji msaada zaidi ili kupona kabisa.
Msaada wa chakula cha watoto umewasili, lakini kwa sababu ya utapiamlo ambao wamepitia, miili ya wanangu haivikubali kabisa vyakula vile wanavyohitaji. Haijalishi ninajaribu kuwalisha mara ngapi kwa siku ili kurudisha afya yao, wanaweza tu kula kidogo peke yake.
Wanangu wanakula chakula kidogo sana, wanakula tu viazi na kuchemsha matango. Wanangu wanaishi tu kwa kunywa maziwa jamani.
Watoto wanaotatizika na utapiamlo wanahitaji msaada maalum. Ila raia wa Gaza bado hawana uwezo wa kupata chakula cha msingi kama maboga na nyama.
Lishe bora sio tu kuhusu upatikanaji au ukosefu wa chakula. Kuna mahitaji muhimu kwa kila seli mwilini. Ukosefu wa virutubisho muhimu huathiri mwili mzima kwa sababu mwili unahitaji protini, carbohydrate, mafuta, vitamin na madini. Kukosekana kwa virutubisho hivi au baadhi itaathiri maisha ya mtoto na uwezekano wa kusababisha kifo licha ya kuwepo kwa hali nyingine ya kiafya.
Mpango wa chakula wa Umoja wa Mataifa unasema hali ni bora zaidi ya kabla kusitishwa kwa mapigano, lakini bado kuna mengi ya kufanywa.
Ningependa kuona wanangu wakicheza, niwaone kama watoto wengine wa kawaida.
Na msikilizaji, na kama ulivyosikia taarifa hiyo ya Agnes Penda, njaa na utapiamlo vimeathiri kwa kiwango kikubwa eneo la Gaza, ikiwa ni kiwango cha juu zaidi tangu vita kuanza takriban miaka miwili iliyopita. Zaidi ya Wapalestina 361 wakiwemo watoto 130 wamefariki kwa njaa, huku zaidi ya watu 500,000 wako kwenye hatari ya kufariki kwa njaa, ya kufa kutokana na njaa. Mashambulizi yameharibu mifumo ya afya kwa asilimia 94. Hospitali zimeharibiwa vibaya. Hospitali ya Al-Shifa na Al-Ahli zinahudumia hadi mara tatu ya uwezo wake. Wakati huo huo, ukatili na uhamasishaji wa kulazimishwa unaendelea katika Ukingo wa Magharibi. Umoja wa Mataifa unasema hii ndiyo hali hatari zaidi kuwahi kushuhudiwa katika eneo hilo.
Na msikilizaji, bado unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC. Pia unaweza kufuatilia matangazo haya katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Huko nako utakutana na taarifa mbalimbali, ikiwemo taarifa uliotoka kusikia ya Putin anasema Urusi itachukua eneo lote la Ukraine na la Donbas kwa nguvu. Trump kuongoza, kama tulivyosikia, Trump ameongoza utiaji saini wa makubaliano ya amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, na pia tume ya Vatican yapiga kura dhidi ya kuwaruhusu wanawake kuwa mashemasi. Msikilizaji, baba ama mwanamme ni mtu ambaye hutambulika kama kichwa cha familia kwenye jamii nyingi kote duniani, lakini pia hupewa majukumu mazito na kuonekana ndio mwenye uwezo kutatua changamoto hata zile zinazoonekana kuwa ngumu. Lakini cha ajabu, hasherekewi kama ilivyo kwa mama ama mwanamke ambaye ametengewa siku lukuki kutambua umuhimu wake. Sasa msanii wa nyimbo za Injili nchini Tanzania Asagwile ameona pengo hilo na kuamua kutunga na kuimba wimbo unaomhusu baba. Aliwaza nini na anadhani kwa nini baba ama mwanamme hapewi nafasi kama ilivyo kwa wanawake? Amezungumza na mwenzangu Skola Kisanga.
Baba sio lazima akuzae, atakulea hata kama sio mwanae. Jamii iache kumtupia mawe, baba ni kichwa. Oh, mimi nakupenda baba.
Mungu akulinde baba, nakuombea baba, nakuheshimu baba.
Asagwile, nini hasa kilichokusukuma mpaka ukatunga ama ukaandika wimbo huu wa baba? Unajua wengi tumezoea kusikia mama tu, hebu tuambie.
Sifa zako ndo maana nakuimbia, najua utanisikia.
Kilichonisukuma kuimba wimbo wa baba, cha kwanza kabisa nilitambua mchango mkubwa wa baba kwenye jamii, na ukitazama pia mimi ni baba, na nilipoingia majukumu ya kuwa baba kamili ndipo niligundua kwamba baba ana umuhimu gani kwenye jamii, na wapaswe kumkumbuka baba, kwa sababu mara nyingi tumesikia nyimbo mama akipewa maua yake, lakini baba hatujasikia akiimbiwa na kupewa pongezi kati ya yale aliyoyafanya. Zaidi ya lawama zimekuwa nyingi kwa baba zetu.
Nakuombea baba, nakuheshimu baba.
Sawa sawa. Unadhani kwa nini wanaume ama kina baba hawasherekewi maisha yao, lakini pia na uwepo wao kama ilivyo kwa mama ama wanawake? Kwako unadhani kwa nini?
Wababa wengi jamii haijaonyesha umuhimu wao. Kwa hiyo hata wao muda mwingine wanashindwa kutambua kwamba tunaweza kufanya hichi kitu na jamii ikapenda, kwa sababu jamii moja kwa moja imeachilia sifa nyingi sana kwa mama, na mchango mkubwa wa mama umeonekana kwamba ndio unapaswa kupewa kipaumbele zaidi. Ukiangalia siku ya kina mama inakuwa na nguvu sana, lakini pia wababa pia wamekuwa wavivu wa kuandaa matukio. Wababa wengi sana wamekuwa wavivu wa kuandaa matukio kama haya na kuhamasishana wao kwa wao. Nadhani pia kwa sababu ya dhana iliyokuwepo katika jamii, wamekuwa wakimtazama mama zaidi kuliko baba.
Utamkuta na kiatu pea moja, mke wake ana pea saba, na huo ndio upendo wa baba. Hatoi chozi lakini
Asagwile, umekuwa ukiimba nyimbo ambazo tuseme zinagusa jamii moja kwa moja. Kwa mfano wimbo wako wa ndoa ambao unafanya vizuri sana hasa kwenye sherehe za harusi. Inakuwa ni tofauti na waimbaji wengi wa nyimbo za Injili ambao wanajikita zaidi kwenye nyimbo za kusifu na kuabudu. Kwa nini?
Nilitazama kupitia katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora ni kitabu ambacho kinaongelea mapenzi na kipo katika kitabu kitakatifu. Kwa hiyo nikagundua mapenzi ni sehemu ya furaha ya mwanadamu na ni sehemu ambayo Mungu ametuagiza tupendane, ametuagiza tupendane, tuwe sehemu ya upendo.
Mungu kanipa wewe kama kipaji, nianze mwanzo mpya wa furaha, nakupenda mwali.
Hebu tuzungumzie wimbo huu wa Te Amo. Mtu akisikia jina la Te Amo kwa haraka haraka, sidhani kama anaweza kudhani ni wimbo wa Injili. Tunajua Kispanyola hiki Te Amo maana yake nakupenda. Sasa kwa nini uliamua kutumia jina hili la wimbo wa Te Amo?
Te Amo ni maana yake nakupenda.
Te amo Yesu, olokezo la kange Yesu.
Huwa mara nyingi najitahidi ninapotaka kutoa wimbo nijaribu kutafuta kitu unique Ambacho kinaweza kuleta maana tofauti ili kumchallenge mtu anayekwenda kusikiliza na kutamani kujua ni nini kimeimbwa humu ndani. Neno teamo, amemaanisha nini katika neno teamo? Ni kama sehemu ya chachu ya kumfanya msikilizaji wa mziki aweze kutamani kusikiliza kitu ambacho nimekiimba. Lakini pia nilitamani kuzipeleka sifa zisizo za kawaida mbele ya masikio ya watu juu ya Mungu.
Kule Misri uliwatoa e Baba, Kanaani ukawapeleka wana, hata kwa hili mwana nitasimama. Ae, hayupo
Na kwa kumaliza tu Asagwile, siku za hivi karibuni ni kama uliwachanganya watu tuseme, ama ulizua kama gumzo kwa kuvaa mavazi ambayo yanahusishwa pia na dini ya Kiislamu. Kuna ujumbe wowote ambao unautuma kwa mashabiki zako?
Wewe ni Baba.
Yes, cha kwanza, ujumbe wa kwanza ambao nauleta kwa mashabiki zangu ni upendo. Nataka nihubiri kuhusu upendo. Sisi Wakristo na Waislamu tuna tofauti ndogo tu ya kwamba hawa ni Wakristo, hawa ni Waislamu, lakini sisi wote ni watoto wa baba mmoja. Tumetoka katika uzao wa Ibrahim na tumepishana kidogo katika imani. Wengine wameendelea zaidi na wengine walibaki pale pale. Kwa hiyo isituletee tofauti, na mtu utakapomwona amevaa kanzu ukamtafsiri vibaya. Kanzu ni vazi la heshima, ni vazi la star. Unaweza kulivaa ukiwa kanisani, unaweza kulivaa ukiwa sehemu ambazo unaamini watu wa heshima wapo, watakupa heshima yako. Kwa hiyo kanzu ni vazi la heshima na ni vazi la star. Na pia mtandaoni kulikuwa na misunderstanding nyingi za watu wakiongea, na hicho kitu mimi sipendezwi nacho. Nikaa nakipinga kwa njia ya kuonyesha kwamba sisi ni kitu kimoja, hatupaswi kugombana kwa sababu ya udini.
Hata kwa hili mwana nitasimama. Ae, hayupo Mungu wa kufanana na falme na falme zilisimama Bwana.
Mashabiki, kwanza ni washukuru kwa upendo wenu. Asanteni kwa kuendelea kusapoti mziki huu ambao naufanya kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Matarajio ni makubwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitupa neema. Mwakani tutakuwa na projekti nyingi tofauti tofauti. Live recording pia ni maono ambayo ninayo, inawezekana ikafanyika katikati ya mwaka au mwisho wa mwaka. Nina idea nyingi tofauti tofauti ambazo Mungu ananipatia, nitaziwasilisha kwenu.
Mwambie Kisomunde awalete wa baba wote. Walete baba, serebuka, serebu, dance, baba dance, dance, serebuka, baba serebuka, serebuka, dance, baba dance, dance, serebuka, baba serebuka, serebuka, dance, baba dance, dance.
Na msikilizaji, ni msanii wa nyimbo za Injili nchini Tanzania Asagwile, kama alivyozungumza na mwenzangu Skola Kisanga. Na ndio basi anakamilisha Amka na BBC iliyosimamiwa na Omar Mkambara. Habari alikuwa Caro Robi, mhariri na michezo ulimsikia Florian Kaijage. Kwa niaba ya fundi mitambo Esther Lwambano, mimi ni Halima Nyanza na nakuacha basi na wimbo wa Baba kutoka kwa Asagwile ambaye amemshirikisha Walter Chilambo, na umwendee pia msikilizaji wetu kutoka Mbokomo Alfa Kisanga. Msikilizaji, nakutakia Jumaa Mubarak na Ijumaa yenye furaha na amani. Kwa heri, usikose kusikiliza matangazo ya jioni ya Dira ya Dunia, na kwa heri kwa sasa.
Basi jua kuna vingi moyoni, anapambana peke yake, na sio kila mwanaume anaweza kuwa baba. Utamkuta na kiatu pea moja, mke wake anapea saba, na huo ndio upendo wa baba. Hatoi chozi lakini anaumia, mama watoto matunzo kumpatia, furaha yake kicheko cha familia. Baba ni kichwa, baba ni nguzo.